Jana ilitokea hapo, sema ndo hivyo sijakukuta wala nini. Ulinikera sana. Sasa hujui jana tulipanga nini wewe? Sema jau. Ah, fresh basi tuongea hata baadaye maana kuna sehemu nataka niende hapo. Hapo hapo. Oya bro. Oya, umedondosha lako hiyo. Ah, asante sana mwanangu maana da. Oa, wenye roho kama yako mwanangu wachache sana mdau. Asante sana mwanangu. Oa, kizazi mwanangu. Eh, sema nini? Zingatia hata ibada.
Sawa mwanangu fresh.
Ah, baridi mwanangu.
Ndugu yangu pale nilipohamia kuna changamoto kidogo. Yule jirani yangu leo asubuhi ameibiwa sufuria lake la wali. Sasa kila nikimwambia mimi sijakuibia, yeye haniamini. Kila nikimwambia sijakuibia, haniamini. Sasa nataka useme wewe ndugu yangu kwa muonekano wangu mimi unavyouona huu. Hivi ninaweza nikaiba wali usiokolea nazi?
Sasa ulijuaje kama umekolea nazi au hujakolea?
Sindo.
Ah. Hali hapo.
Mimi huyo kwenye kikao cha familia nikishapata hela namwambia mama na baba, naomba msimamishe kikao kwanza. Shangazi, naomba kanichukulie maji ya kunywa. Mama. Dada yangu napata tabu kwenda kuhangaika kwa waganga eti kwa kusema hautongozwi. Tatizo lako upo serious na maisha. Siku za safari unavaa kama saidi ya fundi. Ndio maana tunakudharau.
Hold on. Please do well by liking this video so that YouTube will show it to more people. And also don't forget to hit the subscribe button. Thank you. Now let's continue.
Mama. Mimi ndo nipo chuo hapa ila kuhusu mazingira ada mama ameniishia. Hivyo walimu wamenipa siku mbili tu. Natakiwa ada nitoe.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Hivyo ninavyokuambia hapa ndo nipo bweni hapa mwanake hapa nimeshindwa hata kwenda darasani. Namuona mwalimu huyo anakuja, si kuja kuniulizia masuala ya hela.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ngoja nimpe basi mama uongee naye mwalimu, umuelekeze vizuri. Haya, wewe hapo ongea naye mama mwalimu. Mwalimu.
Habari mama. Mwanao tupo nao hapa manake ameishiwa na blackboard. Blackboard imeisha. Ndo tupo naye hapa. Kwa hiyo inabidi na pia nani sprocket, oil. Vyote vimemuishia hivyo. Kwa hiyo kwa bodi ya shule hapa ndo tupo mbioni kumuhimiza kwa sababu kama atafika siku tatu hajaletewa gearbox tunaweza tukamtimua. Gearbox kama ni 280,000 akiunganisha na ada yake kabisa.
Wewe nani, uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na heshima ndugu yangu. Kuwa na heshima na kuomba kuwa na heshima. Kuwa na heshima. Sawa? Wewe vipi bwana?
Umesikia dadangu? Yaani mwanaume akikualika uende ukapate lunch, basi jua kabisa na wewe upo kwenye menu. Muda wote unaliwa.